Au vipi?
Kuna watu walisema tunaandika barua tunapeleka Azam sitangaze mechi zetu. Walikuwa wamekerwa kwa sababu wamefungwa. Nakumbuka ilikuwa mechi ya Prisons na Yanga Sokoine. Prisons Yanga walifungwa magoli 2-0, na ilikuwa mechi ambayo wanavuliwa ubingwa rasmi, yani walivyofungwa, nafikiri ilikuwa goli la Salum Bosco, goli zuri sana, alipiga tani ndani ya box akapiga mashine moja. Nikatangaza kwa hisia sana kwa sababu ilikuwa goli la viwango vibaya mno. Prisons akamtandika Yanga 2. Sasa wakati huo natoka Mbeya nilikuwa na game Singida ya Singida na Simba, afu nilikuwa na game Morogoro ya Mtibwa na Yanga. Tena Yanga akafungwa goli 1-0. Sasa nilikutana na wazee fulani pale Jamhuri wamechukia sana, akaambia wewe mtangazaji una ushabiki, hatukupendi na tutaandika barua kwenda Azam, tutakutangaza mechi zetu. Na mwingine akanitumia message ndefu sana, waraka mrefu, akasema sijawahi kuona mtangazaji wa ovyo kama wewe, ni mnazi umepindukia, yani wewe jamaa bure kabisa, kwanza nasikia hujasoma, kanjanja, yani unajua maneno ya kashfa. Nilikaza moyo, unajua, kwa sababu nilijua yupo kwenye mood gani. Watu wanapenda timu zao brother, yani usilete masiala, ni hisia za Simba na Yanga, watu wa mpira wanalia, watu wanazimia, unajua. Kwa hiyo ukimuongezea maumivu ya maneno yale hayakeri, lakini yanamuumiza kwa sababu timu yake anajisikia vibaya. Kwa hiyo kuna muda ilikuwa ni purukushani, unapita mara akamwambia mtangazaji yule mbavu, unaweza kukunjwa mtu kabisa amechukia, lakini ilikuwa ni nyakati ambazo unachukulia sasa hii mbaya sana, na balance vipi, ngoja siku moja nikipata bahati mechi yao nitawafurahisha pengine, na kweli wanashinda. Unatia maneno ya kina Makambovic, akina Ibra Kadabra, akina Ibrahim Ajibu, unatia maneno. Kwa mfano nakumbuka wakati huo msimu kao umeisha, tunaanza msimu tu, Yanga ndo wanaanza mechi ya kwanza, nakumbuka kwa Mtibwa, no, ilikuwa ni Yanga na Mtibwa uwanja wa Taifa. Ya kwanza kabisa afunga Makambo, anafunga Kelvin Yondan kwa mkwaju wa penalty. Sasa ndo siku nimemwita Makambovic, habari imekwisha, watu wakabadilika, wakasahau yale ya Mbeya. Makambovic katembea, wakafurahi. Ikaja mechi nyingine, walicheza mechi nyingi Taifa, ikaenda paka mechi ya mwisho kabla sijasimama, linafungwa goli acrobatic kick na Ibrahimu Ajibu. Ndio ile goli nikasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam, bonge la goli kafunga, kasema yanafungwa Santiago Bernabeu, labda Emirates, Allianz Arena, lakini hii ni Dar es Salaam. Sasa Yanga mashabiki wao wakasahau yote yale ya nyuma, wakawa wanasemaje? Wanasema huyu ndo mtangazaji wa sawasawa. Yaani wamefurahi vile kwa maana ya kwamba hawakumbuki tena yale yaliyotokea nyuma. Lakini upande wa pili ni balaa shehe. Ukiangalia comments kwenye mtandao huko wa ana kwa ana, wewe ni Yanga sana, umezidi mno, yani wewe jamaa bure kabisa. Wakati huo kumbuke huku Meddie Kagere nimempa jina MK14, unakumbuka eh? Mimi ndo nimempa jina mimi MK14, Hassan Dilunga HD, jina nimempa mimi, na wakati huo Kagere ndo alikuwa anafunga sana. Kwa ukisikia MK14 Simba wanachukua ile, mpaka leo anaitwa hivyo na wanamuita hivyo. Wewe bwana Yanga hao sasa. Wewe bwana wewe umezidi. MK14 ndo nini? Mapenzi tu wewe, hamna lolote. Wamesahau Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Hamna nakumbuka tena. Kwa sababu wamekerwa Simba imeshinda, yani hawapendi Simba ishinde. But ikitokea mechi ya Yanga the same, unapiga huku Simba wanakerwa, unageuza upande huu anakerwa, kwa hiyo anakwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni changamoto ya kawaida kwa mtangazaji.